Vita vya kiroho ni lazima, hayana budi. Niamini mpendwa, ninajua yatupasa kuamka wapendwa, na kuwa kanisa lenye mamlaka ambayo Yesu Kristo ameweka juu yetu kuharibu kazi za giza. Sisi ni wana na binti za Mungu aliye juu. Ni Mungu mkuu tunayemtumikia. Ngoja niwafunulie silaha kuu sana za kiungu ambazo kila muumini amejizatiti nazo. Silaha ya kwanza, jina la Yesu, lakini si kwa njia ya kishirikina. Namaanisha kulitangaza jina la Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unadai ukuu na wa utawala wa Mungu na mamlaka mbele ya kila pepo anayejitokeza kupigana. Silaha ya pili, neno la Mungu na kutangaza ukuu wa neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Waebrania 4:12. Yesu Kristo alionyesha hili jangwani alipomshinda shetani kwa neno la Mungu. Silaha ya tatu, damu ya Yesu na kutangaza ushindi wa msalaba. Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema, nao wakamshinda kwa nguvu ya damu ya mwanakondoo. Silaha ya nne, neno la ushuhuda wetu. Hii inazungumza kuhusu sisi ni nani katika Kristo, utambulisho wetu wa sisi ni nani katika Kristo. Tena ikitangaza ushindi wa msalaba. Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema, wakishinda kwa neno la ushuhuda wao. Silaha tano, maisha ya utii. Hofu huja juu ya ufalme wa shetani tunapoishi maisha ya utii. Hili humlazimisha shetani magotini. Ibilisi anaweza tu kufanya kazi na kufaulu kwa mashambulio lake tunapopotoka katika maisha hayo ya utii. Silaha ya sita, kusifu na kuabudu ni wakati tunatangaza ukuu wa Mungu wetu na yeye ni nani. Zaburi 150 mstari wa 6 nasema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Sifa hugeuza ufalme wa shetani juu chini. Silaha ya saba, lugha yetu ya mbinguni. Kunena kwa lugha hujenga utu wetu wa ndani tunapokuwa katika ushirika wa Mungu wetu. Katika maandiko, Paulo anatoa kauli ya kina kwa kusema, mimi nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote. Paulo anashiriki umuhimu na nguvu tuliyo nayo katika Kristo tunaponena kwa lugha. Silaha ya nane, maisha ya maombi humshinda adui wa nafsi yako na kukupa uhusiano wa moja kwa moja na aliyekuumba wewe Mungu, na hujenga uhusiano wako na Yesu Kristo. Silaha ya tisa, kujua na kuipata kusudi na hatima yako ambayo Mungu amekutengenezea utembee ndani ili uweze kuharibu kazi za giza. Hii inazaa matunda kwa ufalme wa Yesu Kristo. Silaha ya 10, kufunga ni muhimu sana. Watu wengi walifunga katika Biblia. Kufunga husukuma moyo wa Mungu na kuleta mafanikio katika ulimwengu wa kiroho. Katika siku za kale iliokoa mataifa, ikashinda vita na mapambano, ikaharibu ngome na kumshusha ibilisi magotini. Silaha ya 11, uombezi huharibu na kusambaratisha ufalme wa shetani katika ulimwengu wa roho. Katika Biblia, ndugu kama vile Danieli na Nehemia na dada kama Esther pamoja na wengine wengi Walifanya maombezi kwa ajili ya wengine na kupata ushindi. Silaha ya 12, ni lazima tuwe na ustahimilivu na kwa mamlaka na imani tunayo katika Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa na nia zaidi na thabiti zaidi kuliko adui. Uvumilivu si jambo la hapa na pale, ni kujitolea na mtindo wa maisha kwa ukuu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kutembea katika nguvu zake, katika imani, tukijua yeye ni nani na sisi ni nani ndani yake.